Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilivyompigia Nyako kwa roho nzuri kama mwanadamu, akanambia sawa Boskani, nimekuelewa. Nikajua sawa. Sababu ya dakika 30 sio nyingi, kama ni akili zake huwa zinabadilika, yani unajua kuna namna ni bipolar, ni kama ugonjwa fulani ambao upo, yani sometimes yes, sometimes no, haeleweki, yani 50 majinuni, yani ni 50 majinuni fulani hivi. Akarudi tena kumtusi. Nilichokifanya nikaambia wewe Chinedu, nikampigia simu Chinedu, kuna pesa ya aina yoyote imepotea Nyako? Sema kama ipo tuchangie, tulipe hiyo deni, mwache kudhalilishana kwenye mitandao. Chinedu ni shahidi. Nilifanya hivyo, Chinedu alikuwa analia, akaniambia Boskani, sijachukua hata sentano ya huyu mama, sijachukua. Nikaambia hapana, wanaomba accountability, nionyeshe ipo au haipo. Akanambia ninayo. Nikaambia nitumie. Ushamtumia Nyako? Akanambia nimemtumia, lakini hataki kuifungua. Nikaambia nitumie mimi niipitie niione. Nimechukua ile accountability nikaipitia moja mbili tatu mpaka mwanzo mwisho, yani kila senti iliyokuwa inaingia yani. Nikajua ukweli uko wapi. Baada ya hapo nikampigia Nyako nikaambia, sikiliza Nyako, accountability ambayo unaitafuta mbona ipo, angalia kwa WhatsApp yako unayo muda mrefu hujafungua. Akanambia Boskani, hapana, huu demu ameniibia pesa nyingi ambazo ni cash. Unajuaje? Mbona hukuwepo? Watu wanataka kuwachonganisha, wanataka kuwagombanisha. Nikakaa naye nikamuelesha, lakini hakunielewa yani. Jioni Chindo akanambia Boskani, roho inaniuma sana, nataka ufungue live nikuje nionyeshe watu ukweli uko wapi. Hapo nilikuwa nampigia Nyako, hapokei simu, kila nikimpigia hapokei simu. Nikaambia kwa sababu sina ubana Chinedu. Chinedu nimemkuta kwa Nyako, mimi simjui na hajawahi kunifanyia jambo baya ambalo litanifanya kwamba ikiwa Nyako anamtusi Chinedu na mimi niwe against yake. Siwezi kumchukia mtu kwa sababu ya mtu fulani, yani nimchukie yeye kwa sababu ya mi, haiwezekani. Yani ikiwa Peter na ugomvi na Lady J then na mimi niingia kwenye ugomvi wa no, haiwezekani. Wanajua mambo yao, ndio maana drama mimi huwa naepuka hizo drama zote yani. Haya yote naongea kwa sababu yake yeye, ndo ananiingilia kwenye maisha yangu, ndio maana leo naongea naye ana kwa ana yani. Hata kesho ukifungua live kunitusi, nipo na wewe mwanzo mwisho safari hii, sikuachi, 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 as long as situmii matusi ya kukutukana wewe, kukudhalilisha, lakini nitaenda na wewe. Ikiwa hautaki mimi nikuongelee, usiongee jina langu, nione kama kituo cha polisi, potea. Kama ni ubaya mtu, tuna uwezo wa kufanya ubaya, lakini tunaogopa dhambi. Ndio siku ambayo mliona nyinyi wote hapa. Chinedu nikaingia live, Chinedu akanijoin. Baada ya kujoin tukaanza kufungua zile accountability na pesa zilizoingia na kutoka. Yani. Nyako alikuwa kwa mali safi. Nyako alikuwa kwa mali safi akiwa live. Kwa kumheshimu alinipigia simu nikiwa live na namba yangu nyingine, akanambia Boskani, na kuomba hiyo live ifunge. Nyinyi wote ni mashahidi, mlikuwepo. Acheni kutumia kwamba ikiwa fulani ananichukia na uje ugombane na mimi, na wakati mimi sina ugomvi na wewe yani. Watu wengi mlikasirika siku ile. Kwa nini Boskani unashusha live? Ilikuwa na watu zaidi ya 3,000. Kwani nikaambia nafanya hivi, Nyako ni rafiki, nafanya hivi kwa kumheshimu. Mlikuwepo nyinyi wote, mnakumbuka. Ila shukurani ya yote ilikuwa ni nini yani? Nilishusha hiyo live, nikaacha watu, nikawaacha dilema, nikawaacha mnakasirika, mmeninunia, mmefanya kila kitu, lakini nilifanya yale yote kwa sababu namheshimu yeye. Ingekuwa mtu mwingine kichwa ngumu, ningeendelea. Asubuhi yake na mapema nikiwa Marekani, kwa sababu hivi nimesafiri, niko Uingereza right now, niko London, niko London sasa hivi yani. Sasa nikiwa Marekani ina maana masaa ya Europe na huko ni tofauti yani. Aliamka asubuhi na kufungua live ananitusi mimi.
Sasa nimemkosea nini huyu mama? Ameniambia nifunge live, nimeifunga. Nimemkosea wapi? Kumbe nia na madhumuni alitaka the way anavyomchukia Chinedu na matatizo yao, pia na mimi nitakiwa niwe involved na hayo mambo yani, which is sio ukweli. Dunia, binadamu ni wabaya sana. Jambo la kwanza, una roho mbaya, una wivu, hupendi maendeleo ya mtu wa aina yoyote. Tulikupenda na uenda wazimu wako hivyo hivyo na ubaipola wako hivyo hivyo, lakini huna shukurani, huna shukurani hata kidogo. Yani haya wameyapitia watu nisiowajua, na mimi nimeyaface, nimeyapitia sasa hivi yani. Lakini na asiyejua haya mambo, ipo siku naye atamfika, atasema kweli. Juzi ule Ochote aliongea jambo, nikamsikiliza kwa umakini, nikajua aha, kumbe nia na madhumuni Ochote, nikajifunza kitu. Unajua, juu ya mjuzi kuna mjuzi. Kuna video nimekutana nayo kwa mama kuku huko, Ochote anasemaje? Nimependa sana, nimependa sana anachokipitia Bosskhan sasa hivi, kwa sababu ni mtu ambaye amesimama na huyu Nyako sana kumtetea, lakini kanaeleza namna Nyako anavyobuli watu na kuwatukana watu, wao wanachukulia kawaida. Sasa leo limemkuta naye na huyo Chinedu, ndio kitu ambacho nilichokuwa nakitaka, na leo imetokea. Sasa acha wasikie inavyouma. Yes, ni kweli. Sasa na wewe ambao upo kwenye nani, na wewe ambao upo kwenye comment sasa hivi, ikiwa hili jambo halijakukuta, ikiwa hili jambo halijakukuta, basi ni bora ukae kimya, usichangie kitu yani. Sasa hapa ndo naamini kwamba ule Ochoti alikuwa yuko sahihi, alichokimaanisha alikuwa sahihi, alikuwa sahihi. Roho mbaya ulikuwa nayo, yani una roho mbaya mbaya, umesababisha nagombana na watu ambao sikutakiwa kugombana nao. Hawa kina nani ambao wamenitusi kwa mama yangu, wakanita mchawi, wakanita mwanga, hawa kina mama wote siwajui, by the way, hawanijui, wamenitusi kwa ajili yako, na hiyo yote ukujua yani. Leo hii unanitusi kwa ajili na msapoti nani? Na msapoti Chinedu. Haya, Chinedu amefanya kazi na wewe kwa muda mrefu sana, umemwahidi mwenyewe ukiwa Kenya eti nitakuletea simu. Ni kweli ulikubali, lakini roho ya maskini ni maskini tu siku zote katika hii dunia. Anyway, kabla sijafika kwenye simu, uliongelea viatu. Hiyo live ninayo hapa, nilikuwa live mimi na watu wengine hapa. Mtu akagonga mlango wangu wa ofisi ananiletea parcel ambayo ilikuwa ni hivyo viatu, ukaviona ulivyoviona ukasema na mimi navitaka. Watu walikuwepo live wanajua, ukaniambia ni namba 41 nikuagizie kiatu. Si ni wewe? Si unavaa namba 41? Bisha kama sio namba 41. Wewe mwenyewe kwenye live hiyo, live ninayo hapa, ndio umeniambia Bosskhan, niagizie hicho kiatu nakitaka nakipenda. Hii ilikuwa Balenciaga. Nikakuuliza unavaa namba ngapi, ukaniambia namba 41, 41. Ati leo eti ni uongo, si namna gani? Acheni kuwafanya, sio kwamba afu unatengeneza kwanza. We ni una ukabila mwingi, una roho mbaya, roho yako ni chafu, yaani unaoleta ukabila kwa watu kwamba Mtanzania si namna gani. Kwani Mtanzania sio binadamu? Sio binadamu kama wewe? Eti anapeleka ujinga, napeleka ujinga gani? Wenyewe wanajua, ni mashahidi. Sijawahi kumtusi mtu au kumkosea mtu adabu hata siku moja. Mpaka naongea leo nimevumilia sana. Una ukabila mwingi sana. Eti leo unazungumzia kwamba eti Bosskhan anajaribu kucompete na wewe. Ni compete na wewe kwa kitu gani? Sina content aina yoyote mimi. Mi ninakuja naongea na watu wangu hapo wachache, naondoka zangu yani. Tunajifunza, tunarekebishana, sina mambo ya mambo, sina content ya aina yoyote hapa. Unakuja hapa mimi na competition na wewe ya wapi? Eti anachukua amenunua simu kutoka kwenye Tanzania shillings kutuma kwa Kenya. Pesa Tanzania ni mavi. Aliyekuambia mimi naishi Tanzania ni nani?
Na uwezo wa kukufuga wewe na maisha yako yote mpaka unaingia kaburini, na kufuga wewe na maisha yako yote na kulea. Mtu akikuheshimu katika maisha, muheshimu. Ikiwa humpendi basi usimuongelee. Ikiwa ulichukua muda wako ukaenda dukani ukachukua simu ya mkopo kwa sababu hujanunua cash, ukamwahidi mwanamtoto wa kike ambaye amefanya kazi na wewe kwa muda mrefu, ukamwahidi kwamba bwana, nakupatia simu, umenifanyia kazi vizuri, ukaongea mazuri yote, baadaye ukajipiga kifuani ukasema itakuwaje sasa hii simu ya iPhone nikimpa yule mwanamke itakuwaje? Roho ya shaitani, roho ya uwivu inayokutafuna moyoni, ukaona mambo yote umemaliza yani. Ukaona kumpa utakuwa yani ni sasa umempeleka peponi yani. Lakini ngoja nikwambie kitu Nyako, katika maisha unapofunga mlango mmoja mwanadamu, Mungu anafungua mlango mwingine. Ndio maisha yalivyo yani. Unatengeneza mazingira ya kunichafua mimi na kunigombanisha na watu, kuonekana mimi ni mbaya, watu watengeneze chuki na mimi. Lakini nikwambie tu ukweli, wengi watanichukia, lakini na wengi pia watanipenda the way nilivyo tu na maisha yangu yani. Ndio ukweli. Nimechukua muda wangu nikakaa nikasema, huyu dada, unajua mwanamke wa aina yoyote yani, ukimwonea mwanamke huruma wa aina yoyote ambaye ameahidiwa kitu, hata ukiwa ni mwanamke wako au rafiki, ukimwambia siku fulani nitakununulia gari, usipomnunulia hiyo gari unamharibu kisaikolojia. Tayari Nyako ushamwahidi Chinedu kumpa simu, baadaye unambadilisha. Sasa kwa nini Mungu asitumie njia zake zingine za yeye kupata hiyo simu? Na watu hawa comment section hawa wenyewe hao wanaandika hao ndio juzi wamekuja wakaniambia, Bosskhan, tunakuomba. Si hayo mawazo hayakuwepo. Wameniambia Bosskhan, tunaomba umnunulie Chinedu simu. Sasa kumbe hiyo nayo umesikia vibaya, kasikia vibaya huko huko kwenu. Ikibidi uondoke, unaondokee huko yani. Usiletee makasiriko yako. Nimechukua pesa yangu, nimeenda kununua simu. Nimenunua simu kwa mtu ambaye ni loyo. Si kwamba namuhonga kwamba nampatie hiyo simu kwamba ni mpenzi wangu, sijui ni mke wangu. No way, najitosheleza. Ndio maana hata wewe mwenyewe haukuwa na nafasi upande wangu mimi. Nimezeeka lakini siwezi kuzeekana na wewe. Yani siwezi, can you imagine niko kitandani na wewe yani? Inakaaje hii? Kama sijakupasua mifupa yote ikatike katike, kupiga hiyo kitu mpaka unachanganyikiwa yani. Na kupiga hiyo kitu mpaka unachanganyikiwa. Unazungumzia pilot. Hiyo ni ya Paul, hiyo ni pilot, sio mimi. Mimi ni Mwafrika. Yule ni mzungu. Na kupiga hiyo kitu mpaka kitanda kinavunjika yani. Mpaka unachanganyikiwa. Achana mimi. Sijawahi, leo ndo mwanzo na mwisho. Na kesho ukifungua unaanza, yani tutaenda nalo mwanzo mwisho. Safari hii sikuachi. Kwa sababu naheshimu kila mwanamke, naheshimu kila mwanaume, naheshimu maskini na tajiri, wote ni binadamu, tutakufa. Hakuna atakayezikwa na kile alichopewa katika hii dunia, hakuna. Lakini umeamua vita, twende nayo. Na mi vita yangu ina mambo mengi, mimi sio wale. Vita yangu ina mambo mengi, usije ukaomba samahani tu, tutaenda sawa. Sitakutusi, unaona? Sina matusi ni kutokana kwa mama yako, sijui ni kutokana nini. Hayo mambo siyawezi mimi. Sina huo uwezo, nimelelewa mimi na familia inaniangalia. Familia wangu wako hapa ndo wameniforce kuja kufanya hii live. Ili ajichanganye sasa. Una roho mbaya. Kaka watu yuko pale anaumwa. Huyu nani anaitwa nani? Budoi si Budoi. Ndio maana sijaingia masuala ya michango kwa sababu nilijua kutatokea matatizo tu. Roho mbaya uliokuwa nayo Mungu anakuona najis mara wahid. Umeenda kumtembelea mwenyewe ukiwa Nairobi, umeangalia hali yake anayoipitia, umeona machungu ambayo anayapitia. Kijana ana miaka zaidi ya 4 iko kitandani, anaumwa, analala iko kitandani. Umempelekea mapampas na kila kitu yani. Nilitegemea wewe ndio utakuwa wa kwanza kusimama na yeye kwenye michango ili afike mbali. Lakini wewe na roho yako mbaya ndio umeenda kwa Lady Jacqueline.
Wivu, unataka kila kitu ufanye wewe, uonekane wewe. Roho mbaya ilokujaa, ufisadi nari, hasidi wa motoni. Eti huyu hafai kwa sababu hayo mambo hayakufanyika kwenye platform yako, ndio maana wivu wote ukaja. Hayo mambo unataka kila kitu kifanyike wewe ndio, yani ukiongea hivi iwe hivi hivi. We nani? Unanijua mimi? Control wengine umeshasema Watanzania si namna gani? Una roho mbaya na wivu, lazima tukwambie ukweli. Mimi ninalo nalo safarini, mimi na wewe. Haya, umeona kunichafua uwezi, umeenda kusema si mafuta haya. Ukiniangalia mimi Budoi na watu wengine na hawa na kina nani, ukiniangalia unanijua vizuri wewe, unajua mimi ni kabila gani yani? Unajua Wapemba ni kabila gani wewe? Unajua mzazi wangu ni kabila gani? Sasa au unaniangalia kwa kamera tu hivi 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 unaniangalia, then unaanza kutafuta matusi ya kunichafua, kunitukana. Hujanitukana bado yani. Hmm? Unaenda kwa Lady Jacqueline ametengeneza, amefungua live ya kusaidia mtu mgonjwa, si namna gani? Kwa sababu lile jambo halikufanyika kwako, kwa sababu watu walijitolea kwa wingi kumsaidia yule mama nani yule jamaa, wakajitoa kadri wawezavyo. Ukaanza drama na watu na kikundi chako ambacho sikijui kimetoka wapi yani. Unaanza kutusi Budoi ni tapeli. Kila mtu kwenye maisha yako ni tapeli. Hata huyo bwana ulionana naye pia ambao ni nani huyo nani pilot ni tapeli. Haya, mimi ulisema ni tapeli, nimekuibia moyo wako. Mimi nimekuibia moyo wako, mimi ndugu yako. Haya, umesema juzi ukiwa Nairobi na hiyo live, ukiwa Nairobi hotelini uliongea Mheshi ni conman naye. Yaani kila mtu anaingia kwenye maisha yako ni conman, conman. Astaghfirullahi alazim.
Where is the lie?
Ngoja nisaidie. Ngoja nisaidie kumute huyu mtu.
Where is the lie?
We ben, anaitwa nani? Sio Benta fulani hivi. Ukienda ukaandika hapa kama hawajakuona moderator na kuna nini yani? Umemkosea jamani. Hakuna, hata kama mna ugomvi na watu, mna mtatizo na watu. Nitakuja nizungumzie na swala la mazishi lile, kwa nini nilifanya mazishi, na pia nitawaeleza mazishi ni kitu gani. Mtaelewa leo. Na hii ndio tunazungumza ya mwisho, ili mradi sasa kama vita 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 twende nalo tu. Sasa can you imagine maneno ambayo mlizungumzia ule Budoi ya kumkatisha tamaa mtu ambaye iko kitandani anaumwa, iko vibaya, unasema ni conman, ni mwizi, kila kitu mabaya yote ukamweka juu.
Tap screen, tap screen first. Tap screen, tap screen. Na hang sana.
Utapata faida gani? Kwa sababu umeona kwamba yale mambo yamefanyika huko kwa platform ya mtu mwingine, ndio maana uwivu na roho mbaya mpaka leo kesho, yani imekujaa. Nimeshagundua kwa sababu gani unagoma. Hauna rafiki wa kudumu. Hata mtu ambaye alipo karibu yako leo, kesho atalia. Ni swala la muda tu, ni swala la muda tu, lazima atalia, lazima. Yani. Una roho mbaya, una roho ya husda, una wivu, una wivu. Wivu ni kidonda, ukizidi utakonda. Ndio maana unakonda kila kukicha, kila kukicha, ndio maana unazidi kuisha, kwa sababu ya roho mbaya na husda iliyokujaa moyoni yani. Na chuki na husda ni uchafu wa moyo, unaumiza. Ndio maana mishipa always lazima ikusimame, imekusimama kama unataka kurukia panya. Ndio ukweli, kwa sababu unawaza mambo mengi ambayo huna uwezo nayo yani. Unawaza maisha ya watu, unawaza huka kwani amesaidika sana, unawaza kwa nini Boskana amechukua pesa yake ameenda kumnunulia Chinedu simu anakompi. Wewe acha roho mbaya na wivu, maisha ni mafupi haya. Maisha ni mafupi, hakuna atakayedumu. Walikuwepo wapo, mama yako mzazi alikuwepo, lakini hayupo, na ni mtu ambaye ulikuwa unampenda. So, hata umaarufu unakuja na kuondoka. Ishi na watu vyema, Ishi na watu vizuri, acha kujiona wewe ndo mwenyewe, utakuja kupigwa kipapai, wewe utazimia, hautaamka wewe.
Wewe Boscan, ngoja tulia sasa, tulia. Mimi Kenya nasema kitu.